Kama una tani nyingi, si umepiga hela kubwa? Kwa hiyo wakulima najua mnajua huko jinsi inavyokuwa huko. Kwa hiyo ni hela nzuri. Ukipata kila kilo shilingi 560 sio hela ndogo. Ni hela kubwa sana, ambapo tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia kwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Lakini pia hata wale ambao hawana namna ya kusafirisha, tunawasafirishia kutoka huko mpaka hapa. Yaani wao kazi yao wewe ni kwenda kulima, ukishamaliza kulima unapeleka ghalani, AMCOS ambayo iko karibu na wewe, alafu kuna watu ambao wamepewa tenda kusafirisha kuleta hapa na wanalipwa. Mfuko kama nafikiri utaona jinsi ilivyo, tumetengeneza mfuko ambao unabeba kilo 50.
Yumbu Gedi, naishi ni mkulima, naishi kijiji cha Mwagala. Kwa hiyo katika stakabadhi ghalani kwa ufuta mi bei na nini nimeuza vizuri mazao langu la ufuta, bei nzuri, nimefurahia. Kwa hiyo nashukuru sana serikali kwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani, tutapata tija kwa mazao yetu.
Kima ambacho ninawaomba jamani, tunavyoingia kwenye hii mifumo, mimi niombe tujitahidi sana kuleta mazao yale yenye ubora na yenye usafi, kwa sababu wanunuzi wanatoa bei hizi wakiwa wanaangalia ubora wa zao. Tusije tukaanza ujanja, tunachukua michanga milaini inayofanana na ufuta tunaweka ili tuongeze kilo. Na hata niwaombe pia, hata kwenye uchekechaji, ndugu zanguni, tuwe makini. Unajua unapouza uza bidhaa bora ili na wewe ufurahie ile fedha unaopewa. Pokea fedha nzuri na yule mtu unaenda kumpelekea, na yeye uweze kumpelekea nini? Uweze kumpelekea bidhaa iliyo bora. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni ahidi tu hatutakuangusha, tutaendelea kujitahidi kusimamia ili maana likiingia doa limeingia doa ndani ya wilaya.
Peja Mhoja ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora. Leo hii tumekuja kwenye mnada wa kwanza kabisa wa ufuta kwa mkoa wetu, na kulingana na bei ambazo tumezipata, bei ya chini ikiwa 2560 na bei ya juu ikiwa 2600, ni inaridhisha, ni bei nzuri, na hii itupe moyo kwamba ufuta ni fedha, na kwa mkoa wetu mazingira na mandhari ya kilimo hiki yanakubali. Hivyo basi ni waombe wakulima na wanachama wetu wa vyama vya ushirika wajikite zaidi katika kuongeza uzalishaji wa zao hili. Lakini jambo la kuzingatia na ambalo limewafanya hata wanunuzi kuwa na mwitikio na mwamko kuja kununua ufuta kwetu ni kuzingatia ubora wa zao lenyewe.
IGEMBENSABO cha chama kikuu cha ushirika IGEMBENSABO kwa kunialika kwenye mnada huu wa uzinduzi wa zao la ufuta ambazo ni zao mojawapo ambalo limeingizwa katika mfumo wa stakabadhi ghalani. Na sisi wilaya yetu ya Igunga zao hili tunaanza kuliuza kwenye mfumo huu kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli tunashukuru kama serikali, na pia tunawapongeza wakulima ambao wamekuwa watendakazi wazuri na wakijitahidi sana katika kuzalisha ili kuweza kupata kipato, lakini pia kipato hiki si tu kwa wakulima, kinasaidia pia kwa upande wa serikali. Kwa hiyo mfumo huu utaturahisishia sisi kama serikali katika swala zima la kukusanya mapato. Mfumo wa stakabadhi ghalani maana yake takwimu zinachukuliwa kwa usahihi, ushuru unapatikana bila kuwa na changamoto ya aina yoyote. Kwa hiyo zoezi hili limekuwa na manufaa makubwa kwetu sisi kama serikali ya wilaya kuweza kuona namna ambavyo zao hili la ufuta linaenda kuwa tija si tu kwa wakulima, lakini pia kwa upande wa serikali kwa kuhakikisha kwamba tunaenda kupata mapato ambayo yatachangia katika mapato ya halmashauri, na mwisho wa siku watakao kuja kunufaika ni hao hao wananchi, kwani kiasi ambacho kinakusanywa kinarudi kwa wananchi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Yangu kwa wakulima na wafanyabiashara ni kuhakikisha kwamba tunazingatia sheria na taratibu. Kwa mujibu wa miongozo tuliopewa, tunaelekezwa kwamba zao la ufuta Linatakiwa liuzwe kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo asiwepo mtu ambaye atachepusha na kujaribu kutorosha, kwa sababu tumejipanga kama serikali. Kwenye mageti yote yanayotoka na kuingia wilaya yetu kipo kikosi kazi maalumu ambacho kinafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba zao hili linakusanywa, linapelekwa kwenye vyama vyetu vya msingi na mwisho wa siku kinaletwa kwenye ghala kuu ambalo ndilo linalohusika katika swala zima la kusimamia katika soko hili la minada mbalimbali ambayo itakuwa inafanyika kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa hiyo yeyote atakayejaribu kuchepusha, tukimkamata tutamchukulia hatua za kisheria ili iwe mfano kwa wengine ambao watakuwa na dhamira ya kufanya uhalifu kama huo.